Spotted roaming in Githe area. The residents who are now living in fear want the Kenya Wildlife Service to come to their rescue before lives are lost.
Kinyau. Even 3 days. Lakini wanaogopa kuingia kwa mtaro. Na mimi hata nimeamua hata sitawahi waingiza huko tena. Kwa sababu nina Katobu no ntogweta. Lakini huwezi ingia huko. Hapa tuko boma yangu, kuna chui amezalia hapo, ako na watoto sita na amekaa hapo 2 weeks, na KWS niliwaita wakakuja hapa wakaiangalia, wakaiona, wakaconfirm ni cheetah, wakaleta mtego, wakaleta mbuzi, wakaleta nyama, lakini huyu mnyama ni kama anaelewa mtego, haingii kwa mtego, anaenda pande ya mbuzi, anazunguka pande ya mbuzi, anatoa matawi yote na haingii kwa mtego. So as for me, mimi nasikia ni kama nimeashiriwa na serikali kwa sababu wiki 2 mnyama akiwa kwa nyumba ya kwa boma la mtu, hiyo ni kitu mbaya sana.
Huyo mnyama ametusumbua sana, kwa sababu hata mbuzi tunafungia kwa nyumba. Hata sisi kutoka tuko na uoga, mtu akitoka kwa market anarudi kaa saa 2 hivi, saa 1.
Kilifi County government has launched a new online tourism